Leo tumekuwa na shughuli moja tu ya kushukuru serikali pamoja na jamii yote ya Tanzania kwa ajili ya kazi ambazo tumekuwa tukizifanya pamoja. Na nasema kazi ambazo tumekuwa tukizifanya pamoja katika kutoa huduma kwa kina mama na jamii nzima. Mwaka jana mwezi wa 7 wa 8 tulikuwa na ugeni na timu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili ambao tumekuwa tukifanya nao ushirikiano katika utoaji huduma hizi za afya. Na katika uwepo wao mwaka jana, ile timu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili tulifanikiwa kutoa matibabu kwa mara ya kwanza tukiwa timu ya Watanzania peke yetu kutoa matibabu kwa ajili ya kina mama hasa kwenye tiba ya kupandikiza. So tulipandikiza kina mama 9 mwaka jana pamoja na wao katika kipindi cha wiki 6 walichokuwepo na sisi hapa, na katika kina mama 9 ambao tuliwapandikiza, kina mama 5 walifanikiwa kupata ujauzito. So imekuwa ni safari karibia miezi 9, na leo tulikuwa na shughuli nzima tu ya kuwazalisha wale kina mama, na tunamshukuru Mungu kwamba wamefanikiwa kupata watoto wao. Tumewazalisha kina mama watatu jana na leo, na katika hao kina mama watatu ambao tumewazalisha tumepata watoto watano. Kina mama wawili wana mapacha na mama mmoja na mtoto mmoja, na tuna kina mama wengine wawili ambao tunatarajia kuwazalisha kesho. Kwa hiyo lengo ni kuambia Watanzania kwamba sasa hizi huduma zinaweza zikapatikana hapa hapa nyumbani. Watu hawana tena sababu ya kusafiri mpaka nje ya nchi kwa kutumia gharama kubwa sana kutafuta matibabu. Wanaweza kupata matibabu hapa hapa Tanzania. Na matibabu ya kupandikiza, sasa upandikizaji mimba, mara zote sio yanakuja na matokeo ambayo mgonjwa anatarajia kuyapata. Kwa kifupi tu, takwimu za Shirika la Afya Duniani zinasema kwamba uwezekano wa mwanamke ambaye anapandikizwa kokote duniani kama amefanyiwa kwa usahihi, uwezekano wa kupata ujauzito baada ya kupata tiba ya kupandikiza ni kati ya asilimia 30 mpaka 45 tu. Kwa hiyo sisi kuwapandikiza kina mama 9 na kupata kina mama watano ambao walifanikiwa, tunaona ni mafanikio makubwa sana. Na mafanikio yamekuja kwa sababu kwanza kumekuwa na utayari wa wale wanandoa wenyewe kuja kwa ajili ya matibabu, kwa sababu wanandoa wasipokuja kwa ajili ya matibabu hutarajii kutawapatia matibabu ambayo ni sahihi. Lakini tulikuwa na uwezo wa kufanya vipimo ambavyo ni sahihi, ambavyo iliweza kujua kwamba walikuwa na changamoto gani, kwa sababu unapotaka kutatua changamoto yoyote lazima kwanza ujue tatizo liko wapi. Kwa hiyo tuliweza kujua changamoto ziko wapi na tukaweza kuziaddress zile changamoto kwa usahihi, ndio maana tuliweza kufanikiwa. Sisi Avinta tunaamini kwenye exception. Exception maana yake tunaamini kwenye utofauti, hasa za katika utoaji wa huduma. Hatuamini kwenye kutoa huduma tu kwa mazoea. Tunatamani tutoe huduma kwa weledi zaidi, na ndio maana tunaangalia kwenye vile vitu vikubwa ambavyo pengine inakuwa ni vigumu kuvipata kwenye hali ya kawaida. Kwa mfano, tiba ya kupandikiza kwenye nchi yetu sio kitu ambacho kimezoeleka sana, na sisi tuliona kuna huo uhitaji mkubwa, na ndio maana tukaweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaanza kutoa hizo huduma. Lakini nguvu hatukuiweka kwetu tu, tuliamini kabisa kwamba kuna haja ya kushirikiana na serikali. Chochote unachokifanya lazima ukumbuke kwamba kuna serikali, na sasa hivi serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan imeonyesha kabisa inalo lengo madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba hizo huduma zinapatikana. Na kama nilivyosema hapo awali, sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais mwaka jana kwenye hotuba yake ya sikukuu za Uhuru tarehe 9 Disemba aliwaahidi Watanzania kwamba hizi huduma zitaanza kupatikana hivi karibuni, hasa hasa kwenye hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambayo tumekuwa na ushirikiano nao. Tumekuwa na ushirikiano na hospitali ya Benjamin Mkapa ya Dodoma, na hiki ndio tunachokiamini Avinta kwamba huduma zinapokuwa zinapatikana kwa ushirikiano, lakini kwa weledi wa hali ya juu, wanaopata faida ni wananchi wale wenye matatizo.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tumekuwa tukipokea wagonjwa katika kliniki zetu za nje, kliniki za uzazi. Kati ya wagonjwa 10 unaowaona, 4 hadi 5 wanasumbuliwa na changamoto ya uzazi. Hivyo basi Muhimbili kwa kuliona hili na kuona uhitaji huu, ikaona kuna umuhimu mkubwa wa kuanzisha huduma hii ya kupandikiza. Kwa hiyo kwa kushirikiana na kituo cha Avinta, Muhimbili ilituleta kama wataalamu kutoka pale kuja kukaa hapa Avinta kujifunza jinsi ya kuweza kuwasaidia kutatua changamoto hizi.
Mungu amenisaidia kupitia hospitali Avinta Care. Sasa nina furaha kubwa sana.
Umepata watoto wangapi?
Wawili, wa kike.
Safi.
Ninajua kwamba kuna mitego mingi na maneno yaliyonenwa juu yetu katika kupita wakati tunapita kwenye hii shida, lakini Mungu amekuwa mwema. Leo nimefurahi sana. Najua wanaume wengi pale mama anapokuwa na shida anakuwa ni mtu wa kukimbia au anatamani pengine, lakini wacha nikwambie inawezekana. Vumilia, katika Mungu yote yapo, na tulikuja kupata huduma nzuri kupitia hii hospitali ya Avinta Care. Tulikutana na madokta wazuri sana na mpaka leo tumemwona Mungu. Rika na familia yetu, watu wa rika zangu, kwamba inawezekana mke wako alikuwa na mtoto mmoja, kwa hiyo usibaki na hii mke wako, hata kama ni mke wa ndoa, nenda chukua mke mwingine. Inawezekana huyu mama alikuwa na shida, lakini pamoja na hayo yote sisi tulivumilia, tulijua itawezekana tu, na Waswahili wanasemaga penye nia kuna njia. Na washauri wote, kabla hujachukua hiyo mawazo ya kuwaza mambo ya mke mwingine, huyo huyo wa kwako, hebu endelea kuvumilia naye, tafuta ushauri wa kidokta ya kitaalamu zaidi. Inawezekana ni shida ndogo tu. Kwa hiyo kabla hujakimbia kwa mke mwingine, hebu ende shughulika na huyo huyo.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.